Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao watoto wako tumekusanyika mahali hapa. Ni neema ya ajabu na ya pekee. Roho wa Mungu, uchukue nafasi nje ya akili zetu. Wewe ukaende viwango vya utukufu wako mahali hapa. Roho Mtakatifu, ukadhihirike kwa namna pekee, kwa namna ya ajabu. Ee Bwana, ukaache alama katika moyo wa kila kijana aliyoko mahali hapa na kila aliyeingia mahali hapa. Roho Mtakatifu akatoke na uwepo mpya, akatoke na nguvu mpya, akatoke na udhihirisho mpya ndani yake. Asante Roho wa Mungu. Amen. Unaweza ukamshangilia Mungu. Pia napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono wa Living Water, Apostle Desmond Ndegi na Mama Lilian Ndegi, ambao ndio chachu na chanzo cha kambi ya vijana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuwa na wao wazee, tunajivunia. Ni vema kujivunia wao wazee. Amen. Simwambie jirani yako ni vema kujivunia wao wazee. Sasa kama unaandika, andika kwa habari ya kufanyia kazi wokovu wangu. Ninaamini wote ni Wakristo mahali hapa, amen. Na wote tumempokea Kristo ndani ya maisha yetu. Leo nataka tuangalie kwa habari ya kufanyia kazi wokovu wetu. Tunapoongelea kwa habari ya wokovu, hauwezi kupata wokovu nje ya Kristo Yesu pekee. Hauwezi kupata wokovu nje ya Kristo Yesu pekee. Na kinachokufanya wewe uko hapa kwa sababu kuna Kristo Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, ndio maana sisi leo tumeupokea wokovu. Sasa tukiongelea wokovu ni hali ya kuwa salama, kwa ufupi tu, hali ya kuwa, mwambie jirani yako, hali ya kuwa salama. Sitaki niwe definition yenye mafunuo, sijui yenye nguvu, hiyo hiyo, hali ya kuwa salama. Kwa mfano, tuchukulie mfano. Israeli walikuwa utumwani, si ndio? Ile hali ya kutoka utumwani, kwa maana wameokolewa kutoka kwenye nini? Utumwa. Wametoka kwenye utumwa, wamekuja katika hali ya kuwa salama. Kwa hiyo wako huru. Kwa mwingine wokovu ni swala la kuwa huru ndani. Haleluya. Kwa hiyo Kristo, ile kazi nzima ya msalaba, alikuja kuachilia uhuru kwenye maisha yetu. Amen. Na uhuru tunaongelea ni uhuru katika kumwabudu yeye Mungu. Haleluya. Na uhuru tunaongelea ni uhuru wa roho zetu kutokuwa chini ya vifungo vya kazi za giza pia. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo anaonyesha kwamba yeye alikuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Kwa mwingine anatutoa sehemu na anatuweka sehemu nyingine. Haleluya. So leo nataka tuongelee kwa habari ya kufanyia kazi wokovu. Sasa lazima uelewe mlengo wa wokovu ni nini ambao Kristo alikuja kuufanya. Kama huko ndani ya wokovu alafu hujui maana ya wokovu yenyewe ndani ya maisha yako, wokovu hautakuwa na faida juu ya maisha yako. Ili wokovu uwe na faida, lazima umuelewe aliyeleta wokovu kwa undani zaidi, ili uweze kupokea wokovu kuwa na yani ili wokovu uwe na madhara ndani ya maisha yako. Haleluya. Ili wokovu uwe na madhara, sasa lazima umjue Kristo sana. Amen. Lazima umjue Kristo sana. Tutakapomjua Kristo sana, ndio wokovu utakuwa na maana kwetu. Haleluya. Haleluya. Ili wokovu uwe na maana, lazima umjue nani? Nje ya Kristo Yesu hakuna wokovu. Hakuna wokovu ndani ya mtu, hakuna wokovu ndani ya ng'ombe, hakuna wokovu ndani ya miti, hakuna wokovu ndani ya mizimu, hakuna wokovu ndani ya kitu chochote kile isipokuwa Kristo Yesu. Sasa unapokuwa kijana, lazima maisha yako yote uyamimine ndani ya maisha ya nani? Ya Yesu. Utakapomimina maisha yako ndani ya maisha ya Yesu, ndipo utaona raha ya ule wokovu. Kwa sababu usiitwe kijana ambao umeokoka lakini maisha yako hayako ndani ya nani? Ya Kristo. Tunaposema kijana, tumesomewa mstari mzuri hapa kwenye Timotheo hapa, si ndio? Kwamba uwe kielelezo katika usafi, usemi, mwenendo, upendo, nini. Sasa hivyo vitu haviwezi kuvikuta nje ya Kristo Yesu. Haleluya. Hata kama kijana unamuona ana muonekano wa namna ya pekee, lakini kama hana Yesu ndani yake hawezi kuwa na upendo. Nikwambie, hakuna upendo ambao unazaliwa nje ya Kristo Yesu. Upendo wowote ulio halisi lazima uzaliwe ndani ya Yesu. Haleluya. Tunapoongelea usafi wa roho zetu, hautokani na sisi kujiogesha na maji, hautokani na sisi kunyweshwa nini vitu labda ndani yetu tukawa safi. Usafi wa kweli unakuja na Kristo Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtaifahamu, mtaijua hiyo kweli, na hiyo kweli itaweka nini?
Tunapoiongelea hiyo kweli ni Kristo Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Sasa wewe kama kijana au mimi kama kijana, lazima ifike wakati ili utendee kazi wokovu wako, lazima ukubali kweli ijae ndani ya maisha yako. Haleluya. Ninaweza nisiende sana kwenye Biblia, lakini kuna Roho ameachilia maneno ndani yangu. Haya maneno ya Roho ni yanaweza kawa halisi sana akamvusha kijana mmoja. Na naamini kuna kijana mmoja anatamani atoke kwenye level aliyopo katika kumjua Mungu aende viwango vingine na Mungu. Haleluya. Siku zote kwenye maisha yako ya ujana usitamani kudumaa katika kumjua Mungu. Katika maisha yako ya ujana tamani wokovu wako kuwa halisi na kuwa wenye nguvu. Ni bora watu wakuite mshamba lakini una Yesu ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ni bora watu wakuone mbona anajionekana anapenda sana mambo ya rohoni, anajionekana yuko rohoni. Hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, wewe unatakiwa kuwa mtu wa wapi? Wa rohoni. Utendee kazi wokovu wako. Sasa huwezi kuwa mtu wa rohoni kama Roho wa Mungu hayupo ndani yako. Ili uwe rohoni lazima Roho wa Mungu kwanza awe ndani. Sasa ili Roho wa Mungu awe ndani yako lazima uwe na kweli ya kweli ndani yako. Kutendea kazi nini? Wokovu. Hatuwezi kuwa vijana tunasema tumeokoka alafu hatuna neno ndani yetu. Hatuwezi tusema tu kwamba sisi tumeokoka, sisi tuna wokovu ndani yetu, tuna Kristo ndani yetu, alafu kile kinachosababisha wokovu kudumu ndani yetu, kuwa imara ndani yetu, hakipo ndani yetu. Nini kinasababisha wokovu kuwa ndani yetu? Nini kinasababisha uimara wa wokovu ndani yetu? Ni nini? Neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. Kweli ya Mungu ndani yetu. Kweli ndio inatutengeneza sisi kuwa wa kweli, kuwa wa kweli ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka. Kubali kuibeba kweli ya Mungu ndani yako kama kijana. Usikubali kuwa wa kawaida. Haleluya. Usikubali kuwa nani? Wa kawaida. Okay. Kolosai 2:6 mpaka 8. Ndio. Wow. Ndio. Ndio. Mpaka mstari wa 8. Tayari? Piga Yesu makofi. Haleluya. Sasa kuna vitu vimeongelewa hapa. Nataka tukae kwenye huu mstari kama msingi wa kufanyia kazi wokovu wetu. Haleluya. Na tukisoma tutaenda mstari kwa mstari, sawa? Tusome mstari wa 6 kwanza. 1 2 3 twende. Basi hapo hapo Biblia inaongea kwa habari ya kumpokea Kristo. Haleluya. Biblia inasema kama mlivyompokea Kristo. Kumbe kuna namna katika ujana wetu tulimpokea Kristo Yesu. Haleluya. Kuna jinsi tulivyompokea Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Sasa ili uwe umeokoka lazima kwanza nilisema kwanza, lazima uwe umemfanyani una Kristo Yesu ndani ya maisha yako. Hakuna wokovu nje ya nani? Ya Kristo. Haleluya vijana. Haleluya. Sitakushangaa kama uko hapa hujaokoka bado ni kijana, lakini bado una nafasi ya kuokoka. Umeelewa? Na sio maajabu kuokoka. Ni raha kuokoka. Ni raha kumpokea Yesu. Haleluya. Baada ya kumpokea kuna maelekezo yanaendelea hapa mbele. Biblia inasema twende. Inasema enendeni hivyo hivyo. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba kuna namna ambavyo tulimpokea Yesu. Alafu baada ya kumpokea tusisahau namna tulivyompokea. Haleluya. Inatuonyesha kwamba msisahau namna mlivyofanya nini? Inasema enendeni, tuwe na mwenendo kuendeleza kile tulichokipokea ndani yetu. Haleluya. Yaani namna tulivyompokea ndivyo hivyo hivyo tuishi kwenye huo msingi wa tulivyompokea Kristo Yesu, tuambatane naye, twende naye. Haleluya. Haleluya. Sasa nikwambie kitu kimoja, hauwezi kumpokea Kristo Yesu nje ya neno lake. Najua ni ngumu kumeza hiyo. Haleluya. Hauwezi kumpokea Kristo Yesu nje ya nini? Biblia inasema imani huja kwa kufanya nini? Kusikia kutokana kwa neno la nani? Kwa nini umempokea Kristo Yesu? Umemwamini Yesu. Kwa nini umemwamini Yesu? Kuna neno uliambiwa kwa habari za Yesu. Kuna habari ulisikia kwa habari za Yesu, ukaanza kumwamini huyo Yesu. Haleluya. Biblia inasema mlivyompokea enendeni. Kwa maana nyingine, kama tulilipokea neno, tunatakiwa kila leo tuenende katika neno ili kuutendea kazi wokovu. Kama tulivyompokea, kama tulisikia neno tukampokea Kristo Yesu, Basi inatupasa ule mwenendo unaongelewa pati ya pili kwamba enendeni hivyo hivyo kama tulivyompokea. Basi turudi kwenye msingi ambao tuliompokea. Tulisikia neno. Kama tulisikia neno, tukaliamini neno, tukaliishi neno, tukalikubali hilo neno, tukampokea Yesu ndani ya maisha yetu, basi inatupasa turudi kwenye msingi ambao tuliupokea, tuanze kudumu kwenye huo msingi. Nyumba yetu ya wokovu haiwezi kusimama kama msingi tunatoa wokovu, tunatoa kwenye msingi tunaenda kuijenga kwenye msingi mwingine. Sijui kama nimeeleweka hiyo. Kwamba msingi wetu tulisikia neno, alafu tunatoka kwenye msingi wa neno tunaenda kujenga kwenye msingi ambao sio wa neno. Biblia inasema kama mlivyompokea enendeni. Tulimpokea Kristo Yesu kwa kupitia neno. Basi tujenge msingi wetu juu ya msingi wa nini? Tujenge nyumba yetu juu ya msingi wa nini? Kijana asiyekuwa na neno ndio kijana mshamba. Haleluya. Sema amen. Kijana asiyekuwa na neno ndio kijana. Ukitaka kumuona kijana mshamba, mwangalie hana neno. Lakini kijana mwelevu. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia uwe kielelezo. Kwa sababu gani? Lakini kuna sehemu anamwambia, kuna maneno Paulo anamuonyesha kwamba yale uliyojifunza kwangu, yale uliyosikia kwangu, vile alivyovipata kutoka kwa Paulo, aende katika hivyo. Kwa sababu gani? Kuna msingi ambao Paulo aliachilia ndani yake. Tunaye Apostolo Yesu Mondegi, ameachilia msingi ndani yetu, ametutengeneza kwenye msingi wa neno. Iweje kijana unakuwa ni mtu ambaye sio usimami kwenye neno tena? Haleluya. Msingi wa Ukristo, ili uenende kwenye Ukristo wako, Ukristo bila neno sio Ukristo. Haleluya. Nasema Ukristo bila neno sio ili uenende kwenye wokovu vizuri, lazima uwe mtu wa neno. Lazima ushibe neno. Lazima ujae nini? Kubali kuwa mtu wa tofauti. Utofauti wako hauwezi kuja kama wewe sio mtu wa neno. Ili watu wakuone wewe wa tofauti, lazima ujikite kwenye msingi wa neno ili uweze kuwa tofauti. Haleluya. Kinachokutofauti, mnaweza mkawa mmeokoka. Watu wote wanaweza wakawa kanisani wakasema mimi nimeokoka, na huyu akasema mimi nimeokoka, lakini kinachotofautisha kati ya huyu na huyu ni kile kilichoko wapi? Ndani. Nikwambie kitu, Biblia haikukosea ilivyosema kwamba kimtokacho mtu ndicho kimefanya nini? Kimejaa ndani. Kilichojaa ndani kitatoka. Unaweza ukawa kwenye unasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini nini kinatoka ndani? Kilichojaa ndani ndio kifanya nini? Kitatoka. Lakini unaweza kumkuta huyu amesema nimeokoka na huyu ameokoka. Huyu kajaza neno, huyu kajaza maneno. Huyu atatoa neno, huyu atatoa maneno. Maneno hayana madhara. Haleluya. Maneno ni kama vile Biblia inavyosema kwamba muombapo mnapiga nini? Mnabwabwaja bwabwaja tu. Unaona, ndio mtu mwenye ambaye hana neno. Yeye anaweza kuongea kitu, anaweza kuongea upuuzi wowote. Lakini mtu aliyejaa neno, ulimi wake una hekima. Unaona? Sasa hiyo hekima inatoka ndani ya ulimi. Haleluya. Watu walivyoenda kwa Sulemani, Sulemani alikuwa anatoa maneno, maneno, maneno. Hekima inaongea. Hekima inaongea. Sasa hekima huwezi kuipata nje ya neno. Kijana, unasikia? Ili uwe kijana mwenye hekima, kijana mwenye nguvu, kijana mwenye impact, lazima ukubali neno liwe sehemu ya maisha yako. Hauwezi kuleta madhara kama huna neno. Nisikilize, huwezi kuleta madhara. Utabaki kuwa, unajua kuna, ukichukua kiberiti, unajua kiberiti nyote? Au mwashagi moto nyinyi? Mnakijua kiberiti? Kikiwa na njiti ukitikisa hivi kina unasikia chik, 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 si ndio? Alafu kuna kiberiti ambacho hakina njiti, ukitikisa hivi unasikia zile chik, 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 hamna, si ndio? Sasa mtu aliyejaa neno ukitikisa unasikia kitu kinafanya. Unasikia kuna kitu kinalia mle ndani. Lakini mtu ambaye hana neno, kila ukitikisa huwezi kukuta kitu humo. Haleluya. Hata maneno yanayotoka humo ndani yatakuwa ni hewa, hayana nguvu. Lakini kijana mwenye impact, hata anaposema, kwa sababu ndani yake kumejaa neno, kila anachokisema kinakuwa ni uzima, kinakuwa ni uhai. Haleluya. Ndio maana unapaswa kujiangalia sana kwenye kauli unazozitamka. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukafanya mzaa, umesema kitu kawa roho, kwa sababu maneno ni roho. Haleluya. Haleluya. Tuendelee. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Hiki kinakufaa? Kama hakikufai tubadilishe hapa. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu amekileta kwa wakati sahihi. Amen. Bible inasema kwamba basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika. Hautakiwi kuenenda nje ya kwake, unatakiwa kuenenda ndani yake. Lakini anaendelea anasema kwamba katika yeye, mstari wa 7, tusome 1 2 3 twende. Wenye shina na wenye kujengwa katika, Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika. Kwa mizizi yako yote inatakiwa ijikite ndani ya nini? Ya Kristo Yesu. Sasa huwezi ukajiweka nje ndani ya Kristo Yesu kama hujajiweka ndani ya neno. Haleluya. Kuna siku moja Pastor Winnie aliwahi kutufundisha, Bishop Winnie alisema kwamba unajua katika sifa Mungu anashuka yeye, lakini katika maombi anaweza kumtuma hata malaika akaja. Haleluya. Hasa sifa zimebebwa na neno ndani. Haleluya, si ndio mama? Sifa zimebebwa na neno. Kama hujajaa neno huwezi kutoa sifa. Nini kitatoka ndani yako? Kelele, kitatoka nini? Fujo. Ndio maana Biblia inasema vita vyatoka wapi? Na majigambo yanatoka wapi? Si kama katika tamaa zenu nyinyi wenyewe. Kwa sababu gani? Ndani nini kimejaa? Kilichojaa ndani ndio kitatoka. Wewe kama kijana umejengwa katika msingi wa Kristo. Kama umejengwa katika msingi wa Kristo, unatoa vitu gani? Unatema cheche gani? Haleluya. Haleluya. Enendeni katika nani? Kristo. Tuenende katika nani? Kristo, yeye aliye msingi wetu. Kama ni nyumba tuipandishe juu ya nani? Ya Kristo Yesu. Haleluya. Anaendelea anasema kwamba kuna mistari mingi lakini tuendelee kuchambua hii. Hii ndio imebeba sehemu ya mwenendo wetu katika nini? Wokovu. Haleluya. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Sasa umempokea Kristo, bado unajijenga nje ya nani? Ya Kristo. Jijenge ndani ya Kristo Yesu. Sasa ili ujijenge ndani ya Kristo, unajua unapojijenga kwa Kristo Yesu unaofanya mwili wa Kristo kufanya nini? Kunenepa. Sema kunenepa. Sasa ili unenepeshe mwili wa Kristo lazima ujiungamanishe na nani? Na Kristo yeye mwenyewe. Yaani ili ujiungamanishe na Kristo sasa lazima ukubali maarifa ya Kristo yawe ndani yako. Mungu hatumjui nje ya maarifa. Mungu tunamjua ndani ya maarifa yake. Yaani ukijua mtu anasema mimi namjua Mungu na mimi namjua Mungu. Nikwambie, Mungu akikutendea kimuujiza kidogo, hiyo ni sehemu ndogo sana ya kumjua Mungu. Mmekataa. Mmekataa. Wewe ukiponywa ugonjwa kidogo, hiyo ni sehemu ndogo sana ya Mungu. Lakini ili umjue Mungu lazima umjue ndani ya maarifa. Ndio maana Sulemani anaandikiwa, anaambiwa usikie. Mmewahi kusoma Mhubiri? Mmewahi kusoma Mithali zile? Mnaona maelekezo anayopewa? Sulemani anapewa maelekezo kwa habari ya hekima. Usimwache Mungu wa baba yako. Mshike Mungu wa baba yako. Kwa sababu gani? Hauwezi kumshika nje ya maarifa, maelekezo unayopewa. Haleluya. Neno unaloingiza ndani yako. Haleluya. Kubali kuwa mtu wa neno ili uweze kujikamatisha ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Mwenendo wetu wa wokovu hauwezi kuwa na nguvu kama tukiwa nje ya Kristo Yesu. Ili uwe na matokeo lazima tuwe ndani ya Kristo. Na sababu ambayo inaweza kufanya kuwa ndani ya Kristo Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Haleluya. Hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika isipokuwa huyo neno. Ukisoma Biblia inaonyesha kwamba huyo neno mwenyewe ndio Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo aliyokufa pale msalabani alikuwa ni Yesu, ili sisi tujenge msingi juu yake. Biblia inasema yeye ndio jiwe kuu la nini? Kwa chochote kinachoanza lazima kianzie kwake. Haleluya. Wokovu wetu unasiribwa juu yake. Sasa wewe kama kijana, ili ulete madhara, madhara hayaji kwa maneno, madhara yanakuja kwa neno ndani yako. Nasema ili ulete madhara, madhara yanakuja wewe kuwa na nini? Kubali kuwa na mtu wa neno ili ulete madhara katika ulimwengu huu. Haleluya. Naomba nikimbie. Inasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa nini? Kwa imani. Mmefanywa imara kwa nini? Na niliwaambia imani chanzo chake ni kwa nini? Kunakotokana na neno la nani? Nje ya neno hakuna imani. Nje ya neno hakuna nini? Sasa wokovu ni swala zima pia la rohoni. Wokovu ni swala la imani. Imani ni kitu cha rohoni. Haleluya. Haleluya. Na hakuna imani nje ya Kristo Yesu. Ukimwona mtu anaenda hata kwa mzimu, hiyo sio imani. Imani imetengenezwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu pekee ndiye amebeba imani zetu. Haleluya. Haleluya. Watu wanaenda na matumaini. Kuna tofauti ya tumaini na imani. Lazima utambue tumaini na imani ni vitu viwili tofauti. Imani inapatikana kwa Yesu peke yake. Ngoja niseme hivyo sasa. Yesu peke yake ndio mzaa imani. Sasa ili imani ingie ndani yako lazima ulisikilize neno. Lazima uwe mtu wa neno kijana. Haleluya. Lazima uive neno. Ukiiva neno ndio uimara wa imani Unaimarishwa ndani yako. Imani ni kitu ambacho kinashangaza. Ni kitu kinashangaza. Waebrania anasema kwamba, Waebrania anasemaje? Si mmesoma pale? Anasemaje? Mbona anasema bishop? Haleluya. Ni bayana mambo yasiyoonekana. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinashangaza shangaza hivi, ndio maisha ya imani. Unaona? Ni vitu ambavyo vinafanya nini? Mtu huoni kitu, humuoni Mungu, lakini unaamini kwamba Mungu. Sasa ili umwamini lazima ukubali maarifa yake yajae ndani yako. Ukubaliane na maarifa yako ili umwamini nani? Ili imani yako, msingi wako wa imani kwa Kristo uwe wenye nguvu, lazima ukubali kuwa mtu wa neno. Neno linakutengeneza wewe kuwa na nini? Kuwa mtu wa imani. Neno linakujenga wewe kijana kuwa mtu wa imani. Kwa hiyo hutatetereka kwenye imani yako. Watu wengi wanatetereka, wanapotea kwa sababu gani? Hawajawa na Mungu ndani yao. Ukiwa na Mungu, hata jambo likiwa gumu namna gani kijana, unaweza kulishinda. Kwa sababu gani? Aliyoko ndani yako, Biblia inasema aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko wapi? Aliyoko wapi? Hasa hawi ndani yako kama hauko kwenye nini? Kwenye neno. Kinachomfanya Mungu awe ndani yako ni neno. Mungu anaishi ndani yako kupitia nini? Sijui mmekataa haya. Lakini kama unayakubali atakusaidia, kama ukiyakataa Mungu naye atakusaidia. Haleluya. Naomba nimalizie. Biblia inasema kama mmefanywa imara kwa nini? Kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa nini? Sasa sikiliza. Sio kila fundisho linakutengeneza wewe kuwa Mkristo halisi. Haleluya. Na sio kila fundisho ni fundisho kwako. Haleluya. Haleluya. Mmekataa. Nasema sio kila fundisho linakutengeneza wewe kuwa kijana Mkristo. Kuna fundisho sahihi ambalo linaweza kukutengeneza wewe kuwa imara kwenye imani, na kuna fundisho linaweza kukupotosha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata Wagalatia aliwaambia Paulo anaandikia sema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Mlianza rohoni, mnataka kuishia wapi? Ni matokeo ya mafundisho, ni matokeo ya elimu. Elimu mbaya ilipoingia ikaanza kuliharibu kanisa. Haleluya. Sasa ili uwe imara katika imani, lazima ukubali kusikiliza mafundisho yaliyo sahihi. Nikwambie kitu, sio kila kitu, sio kila mtu unapaswa kumsikiliza. Leo ngoja niseme, sio kila mtu unapaswa kufanya nini? Usikubali kusikiliza kila mtu tu. Chagua mtu wa kumsikiliza ambaye anakujenga. Haleluya. Haleluya. Ni nani anaweza kuyanyanyua maisha yako rohoni? Sio kila mtu ukisikia huku, ngoja nimsikilize, eti kisa ana viewers wengi wapi? Eti huku anakusanya maelfu, unakimbia kwenda kusikiliza. Biblia inasema msichukuliwe na upepo, kama na upepo. Vijana lazima tukubali kustick kwenye neno, lakini hatuishi kwenye neno. Biblia inasema mkishukuru, shukrani inabebwa ndani ya maombi. Haleluya. Mmekataa hilo. Nasema shukrani pia imebebwa ndani ya nini? Unaweza ukashukuru kwa maneno, Baba asante. Unaweza ukaenda ukashukuru kwa Mungu kwa kutoa sadaka, lakini kuna haja ya kijana kuomba. Huwezi ukasoma neno ukasubiri vitu vitokee kwa miujiza tu. Lakini kuna sehemu ya wewe kufanya nini? Kuomba. Kuna sehemu ya wewe kusema. Sikiliza, tumepewa kinywa kusema. Haleluya. Mimi nasemaga nguvu yetu wa Kristo ipo katika nini? Kusema. Haleluya.